The Bantu, The Bantu.
Ya kwenu wanawake.
Ndio.
Na tukiri tu wazi kwamba bila ninyi nafikiri sisi sijui tungekuwaje.
Hii dunia ilikuwa ni garage, brother. Ingekuwa hivi.
Ingekuwa haieleweki.
Ah, ieleweki aisee.
Yeah. Natamani kidogo kukufahamu kwa mtu pia ambaye hakufahamu Azama ni nani, alitokea wapi, ilikuwaje kuwaje mpaka amefika alipo leo.
Azama msichana mmoja anaweza kusema msikivu,
Yeah.
anajiamini. Lakini nikitaka kuongelea safari yangu ya urembo, mimi nilianzia chuoni.
Okay.
Nilianzia chuoni, nilishiriki Miss IFM.
Yeah.
Miss IFM niliingia kwenye top 5 na pale ndio ilikuwa mwanzo wa mimi kuendelea kupenda mashindano.
Hiyo ilikuwa 2018 fulani hivi.
2017 hivi.
17, yeah.
Yes, nikiwa mwaka wa kwanza ya 2017. Kwa hiyo baada ya pale nilikuwa natamani kuendelea kushiriki. Kwa hiyo nifuatilia fuatilia fuatilia, nikaja kujua kuna mashindano ya Miss Temeke. Lakini mwaka tayari ulikuwa ushageuka. Tulikuwa tushaingia 2018, niliendaga Miss Temeke. Miss Temeke nilitoka nafasi ya 3, tukapata nafasi ya kuingia Miss Dazon, tukaingia Dazon, Dazon tukaenda Miss Tanzania. Tulichukua top 5 ya Miss Dazon, tukaingia Miss Tanzania. Hiyo ilikuwa 2018. Kwa hiyo Miss Tanzania pale tulishiriki. Sikufanikiwa kufika zile nafasi za juu, lakini to me Miss Tanzania nilikuwa naitamani kwa sababu nilikuwa naamini ni daraja la kufika sehemu fulani.
Okay.
I believe kwenye kupita kwenye his platform kuna kufanya uweza ukaongea sehemu ukasikika, ukaenda kuelezea kitu fulani mtu akaweza kukichukulia kwa uzito kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilienda kwenye Miss Tanzania kama njia tu ya kupita.
Okay.
And namshukuru Mungu ilikuwa vile ambavyo mimi nilivyotaka, kwa sababu I believe huyu Azama wa sasa hivi asingepita kwenye Miss Tanzania, probably hata hapa nisingekuwa nimekaa.
Uliwish. Yeah, kabisa
Very true.
Yeah, kwa
kabisa.
Support ilikuwaje kwa watu wa kwako, kwa maana familia na nini, wakati tunaanza pale mwanzoni kabisa?
hiyo wakati naanza chuo nilikuwa naogopa. Mimi babangu ni mkali.
Kina baba sasa.
Eh,
Kama mzee panga panga hivi.
Eh.
Babangu ni mkali sana. Na yani sio rahisi mimi kwenda kumfungukia. Japokuwa we are friends, lakini kuna vitu ambavyo najua hiki siwezi kwenda kumwambia baba.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sikusemaga nyumbani. And hata fomu ya Miss IFM rafiki zangu ndo walijazaga kwenda kule. Kwa ananiambia Zama unaweza, nenda kafanye, unapendezea kwenye haya mambo.
Fanya.
Kwa hiyo rafiki zangu walijazaga fomu wakaipeleka huko. Kwa hiyo nilivyoingia nilimpigia mama yangu mkubwa yuko Moshi. In fact ndo amenilea sana. Kwa sababu mama yangu tayari alishatangulia. Kwa hiyo mama mkubwa akaniambia nenda kama unataka. Sikuamini, yani sikutegemea kama mtu ambaye ni kwa karibu sana hivyo angeniambia wewe nenda. Kwa hiyo nilivyoingia na kakaangu ananisupport, yani nikianza kuongelea my number one fan, kakaangu ni wa kwanza.
No. Oh, oh.
Hebu tujipigie makofi Bwana Raul. Kwa tumesikia sisi wanawake, sisi wanawake, kumbe wanaume nasi tumo.
Tunaenjoy sisi wanaume hapo sasa. Tumo.
Tuko nyuma yetu, of course, tunatambua mchango wenu.
Yeah, lazima.
Yeah, kwa hiyo yale maisha ya chuo chuo unajua ile una hela una nini, lakini kaka leo tunaenda kwenye interview.
Yeah.
Natakiwa niende sio saluni, atatuma hela. Natakiwa sio nikasuke tuna photoshoot sio nini nini, atatuma hela. Kwa hiyo watu wa nyumbani walikuwa ni hao wachache.
Yeah.
Kwa hiyo safari yangu ilianzia na hao watu wachache, lakini the more nilivyokuwa naendelea kupanda stage na wengine walikuwa na join. Wana join mpaka nafika Miss Tanzania ni zaidi kama watu 10 wa nyumbani walikuwa kwenye finali.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi kuendelea kupanda mpaka kwenye Miss Tanzania ilikuwa ni safari moja hivi nzuri ya kuona watu wangu wa karibu wako nyuma yangu.
Wanakusupport.
Yeah.
Na ni wote ambao wanawania umisi wanakuwa na huo mtazamo kama wewe wa kutumia huo umisi kama daraja, au kuna wengine huwa na vitu vingine ambavyo labda mimi sivijui?
Nadhani tunatofautiana kwenye mitazamo, lakini kwa uzoefu wangu kukaa na hawa wasichana wanaoshiriki kwenye mashindano, wengi wako ambao wanaamini kama mimi, lakini kuna wale ambao mwingine naamini nikipita kwenye Miss Tanzania nitakuwa mtu maarufu.
Naam. Naam.
Yeah.
Anaelewa mwenyewe ule umaarufu anataka kuutumia kwenye kitu gani.
Ndio utumiaje, naam.
Kuna ambao wana, yani lengo lake mimi lazima nikashinde niwe Miss Tanzania.
Yeah.
Okay.
Na asiposhinda anaweza akachanganyikiwa kabisa.
Oh.
Wapo. Kwa hiyo kila mtu na mtazamo wake na vile anavyoichukulia hii platform kwake.
Na kama kuna msichana ambaye anataka leo ndo aanze safari yake sasa ya kuja kuwa Miss siku moja ama kuingia kwenye sekta ya urembo nchini Tanzania, kipi ambacho unaweza ukamwambia wakati ndo anaelekea kwa safari yake labda kesho, kesho kutwa, ili akafike sehemu ambapo labda nadhani ndoto yake huenda ikatimia? Kipi ambacho unaweza ukamuhusia mwanzoni akaweza kukizingatia?
Naam.
Kwanza hakikisha kwanza ana support ya watu.
La kwanza kabisa.
Mashindano ya urembo ni kujiwekezea. Yaani lazima Financial uwe vizuri. Inawezekana usiwe ile tajiri ile tajiri, lakini lazima uwe na mtu ambaye anaweza kukusupport financial.
Okay.
Kwa sababu kuna mambo sio ya mavazi, sio unatakiwa ufanye photoshoot, uandae sio miradi hayo, yani ni hela lazima itumike.
Yeah.
Kwa hiyo hakikisha una watu ambao wanaweza kukusupport, labda kama mwenyewe uko vizuri financially na yeye ni sawa.
Heri.
Lakini kingine lazima ajue mimi naingia kwenye haya mashindano nataka kuachieve kitu gani?
Okay.
Nataka kuwa Miss Tanzania au nataka kuwa Miss wherever huko. Nataka nipite kama za Mama Shango, iwe tu njia, au mimi nataka kuwa mtu maarufu, kwa sababu mwingine anataka kuwa maarufu nikawe mwigizaji.
Yeah. Yeah.
Ni mtu maarufu niingie kwenye kuimba. Kwa hiyo lazima ajue mimi naenda kwenye hiki kitu, nataka baada ya mashindano ni achieve kitu gani.
Kuimba. Okay.
Yes.
Kwa sababu pia vile vile ni kwamba Shama, inawezekana huwezi kubakia pale pale.
Sawa.
Hauwezi kubaki pale pale after shindano.
Kiuhalisia inatakiwa tu ile daraja.
Yeah.
Ni kweli,
Kwamba
Sasa ni
unajua
uelekee kwenye utangazaji, uelekee si kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini.
Yes.
na hata ukishinda, yani bado inabaki kuwa
Huwezi kubaki pale.
Yes.
it has kuwa daraja.
Hata ukishinda kuna ambao wengine wanaangukia kwenye uongozi.
yeah.
Yeah.
Yeah, of course, yeah, tumeona, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni njia ya vitu vingi sana.
Ingawa ukiangalia vizuri, walio kwenye eneo zuri na walio kwenye eneo baya baada ya kushiriki Miss Tanzania, naona kwenye eneo baya kama ni wengi, siko baya. Yaani wale ambao wameshindwa kutumia kama daraja wamekuwa ni wengi sana. Hawa kwenye daraja wapo, lakini ni mifano ambayo ukianza kuhesabu unakuta labda 30, 35 huwezi kufika huko.
Sure.
Nadhani shida ni nini? Yaani inabidi tuhubiri eneo gani zaidi labda ili hawa ambao watumie kama daraja ndio tuwe nao wengi kuliko hawa ambao tunaona tu huyu ametumbukia huku, ameishia tu huku, hakuna dhamana ambao labda alipo, tunasema huyu itakiwa awege eneo fulani huyu.
Yeah.
Tunakwama wapi? Ama wao labda wanakwama wapi kwenye mitazamo yao tuweze kuibadilisha hii?
Mimi sidhani kama kuna watu wanawakwamisha.
Yeah.
Mtu wa kwanza ambaye anakukwamisha ni wewe mwenyewe.
Okay.
Nadhani wengi wao ambao hao unawasemea hawako eneo zuri, naamini kwamba hawakuwa na malengo ya nini wanataka kukipata baada ya shindano.
Okay. Baada ya shindano.
Kwa sababu Raul, huwezi ukaniambia unataka kuwa mtangazaji, umeamua upite kwenye shindano la Miss Tanzania au Miss chochote kile,
Yeah. Tanzania.
Yeah.
alafu baada ya pale umemaliza shindano utaenda tu kukaa nyumbani, utangazaji ukufuate.
Kwa ngumu hiyo.
Yeah.
Ni ngumu.
Kwamba tuseme yule msichana yule kama anajua hivi, ngoja tumtafute.
Yani alishiriki tu lakini
Alishiriki mwaka gani yule mtu anaanza
Yeah.
anafanania kweli kuwa mtangazaji. Watu kwa nini watu wakuone wewe?
I see.
Kwa nini baada ya wewe kutoka kwenye hiyo njia usiende sehemu?
Kwa nini sio wewe?
Kwa sababu naamini umetoka kwenye Miss Tanzania, labda hata kama hujashinda, kwa sababu hata mimi sikushinda na hata sikuwa hata kwenye top 5, lakini nilishajua kwamba kuna sehemu sauti yangu nikiongea watu watanisikiliza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Very true.
Kwa hiyo I had kupita kwenye hizo njia.
Njia na
Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kuwa kiongozi, basi umetoka kwenye haya mashindano, kwa nini usisogee karibu na wale watu ambao unajua hao kwenye uongozi watanifikisha?
kwenye
anakusogeza.
Very true.
fursa hizo.
Yeah.
Na watakusikiliza kwa sababu sawa wanataka kuwa viongozi ni wengi, lakini tayari wewe jina lako umeshalitengeneza sehemu fulani. Wataanza kukusikiliza wewe zaidi kuliko wale wengine.
Kuliko wengine.
Sisemi wale wengine hawasikilizwi, lakini wewe tayari una platform umeshaipata.
Yeah. Very true.
Yeah.
Azama pia ni moja kati ya wanawake ambao waliweza kuwashape warembo wetu kipindi wako kambini. Ukichukua mfano wa Miss Tanzania mwaka jana, kwenye kambi alikuwa anaweka vizuri nidhamu iwe mbele, ili ukitoka hapo sasa uweze kuwa somebody, lakini pia uwe mwanamke ambayo unaonekana unaheshimika pia katika jamii.
Yeah. For somebody.
Unafikiri pia hiyo ni imesaidia kwa kiasi gani kwa wanawake ambao wanatoka sasa kwenye mashindano hayo na kuweza kutangaza Miss Tanzania vizuri?
Yeah.
Discipline kwangu mimi ni kitu cha kwanza.
Yeah. No but.
Yaani na sidhani tu kama ni kwangu, ni sehemu yote, kazini, si umeenda kanisani, si umeenda wapi, lazima mtu uwe na nidhamu.
Hata kwenye ndoa Kimi anaweza akashuhudia hilo.
Yeah, kwa hiyo kuwatengeneza kuwa na nidhamu inakuwa ni rahisi wao kutoka na ile image yakienda nje wakisema huyu msichana ametoka kwenye shindano ana nidhamu, basi tumpe ka kitengo fulani. Tuna uhakika akisimamia kitu fulani kwa sababu ana nidhamu atakisimamia vizuri.
Vizuri. Naam.
Kwa hiyo kuwa shape, si niongeleje, lakini mimi I believe kwenye kuongoza wasichana wenzangu. Kwa hiyo kuwatengeneza kinidhamu, sijui kwenye kuongea na watu au kujisimamia tu wewe mwenyewe ni kitu kikubwa sana, kwa sababu dunia bwana ina vitu vingi sana. Hasa na huu utandawazi, usipoweza kujisimamia mwenyewe kwa sababu mtu mwingine aje kukusimamia, unaweza kawa ni anguko lako.
Yeah. Inaweza ni anguko.
Kwa hiyo it has to start with you kwanza.
Yeah.
Okay. Picha ndio iende huko.
Na siku hizi miongoni mwa vitu Azama mfano vinazungumzwa, watu wanasema mabinti wa siku hizi wamechangamka.
Wamechachuka.
Yeah.
Inaweza ikawa ni sababu.
Wamechachuka kumaanisha nini?
Umelipenda hilo neno kuchachuka, maanake nini?
Yaani sio kama mabinti wa zamani. Mimi sijuagi mabinti wa zamani walikuwa vipi, lakini wanasema mabinti wa siku hizi sio kama wa zamani.
Eh,
Yaani kuna vitu wanaonekana wako kasi kuvitaka, kuvitaka vile vile vile.
umedabuka. Ehe.
Inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha wao kukosa labda utulivu wakati mwingine.
Sema inakuwa ngumu.
Kuwa na hizo rashi za kutaka tu kile haraka, kufanya kile, kufanya kile. Kwa sababu kuna watu mfano mimi naamini wanapita kwenye umisi, lakini wakiwa na malengo mengine ambayo kimsingi labda yako kinyume na vile jamii ambavyo inatarajia.
Yeah.
Yeah. Unahisi ni kuchachuka kwao kweli kama kupo kuchachuka?
Ama ni nini kinapelekea?
Ukishatoka kwenye haya mashindano kuna kaumaarufu fulani hivi kana kuingia.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ni usipokuwa, tunarudi pale kwenye nidhamu na kujisimamia mwenyewe. Usipokuwa na hivyo vitu viwili lazima utapotea. Utarudi huku wanaposema,
Utachachuka.
Kwenye mchachuko huko.
lazima utachachuka kwa sababu utaona wewe ndo, yani wewe ndo msichana mzuri zaidi kuliko watu wengine. Watakufuata watu wengi wenye hela, wenye mavitu, wenye manini, watakuwekea vitu, utachachuka kweli, utadabuka.
Yeah.
Lakini usipoweza kujisimamia mwenyewe, ukaweza kuchambua hiki kwa ninapotaka kwenda kitanifaa,
Mwisho.
Ama hiki
Yeah.
hiki hakinifai, lazima udabuke.
hakitofaa.
Yani
Mchachuko utakupitia.
Tunafundishwa na nani kujisimamia wenyewe? Ni jukumu la wazazi tokea binti akiwa mdogo kabisa na kijana wa kiume akiwa mdogo.
Nitashindwa kuongelea kwa watu wengine, labda nijitolee mfano mimi.
Wewe.
Yeah.
Mimi nimekuwa kwenye mazingira ya kukaa mwenyewe sana.
Mm.
Babangu alikuwa ni mtu wa kusafiri sana, mamangu alikuwa sio mtu wa kushinda nyumbani, kazi kazi.
Yeah.
Kwa mara nyingi nilikuwa nikitoka shule, nilikuwa nasoma day, nikirudi nyumbani niko mwenyewe mpaka jioni. Kwa ile nitashinda nyumbani. Sio kama siwezi kwenda kucheza nje, nitacheza, lakini lazima nijue kwamba saa hizi natakiwa nirudi nyumbani.
Yeah. Na ratiba.
Yaani kile kitu kilikuwepo tu ndani yangu.
Yeah.
Nina rafiki yangu mmoja anasemaga, wewe umepata bahati ya kukua mapema.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba hiki sasa hivi sitaki kukifanya, hiki nitakiwa nirudi nyumbani sasa hivi, hiki niache, hiki mama akiniona kitaniletea shida.
Tatizo.
Kwa hiyo yani ndo niko hivyo mpaka sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo wewe mwenyewe,
Kujisimamia mwenyewe ni kitu kimoja kizuri sana kikiwa ndani yako.
it starts with you.
Yeah.
Yes, yani kinakuepusha kwanza na vitu vingi ambavyo sio vizuri, kinakuepusha na watu wengine ambao sio wazuri kwenye njia yako.
Sio nzuri.
Kabisa. Mamisi mbalimbali wamekuwa na hii miradi ambayo huwa wanakuja nayo, unakuta msichana anaongea anasema kabisa kweli ni beauty with a purpose mahala, lakini imeonekana baadhi ya miradi ambayo wanaitaja ama kuisema usimamizi wake baada ya shindano kukamilika inakuwa ngumu.
Yeah.
Sasa sijui kwamba inakuwa ndo hiyo kwamba umaarufu umeshamchachua au na huo mradi kaeni nao wenyewe, au labda inakuwa ile miradi wanatumiaga tu ili kushawishi ili aweze kupata, maana mingi tulikuwa tuioni Azam.
Kupata ushindi.
Wasichana wengi wanafanya miradi kwa sababu Miss Tanzania inataka wafanye miradi.
Okay.
Hilo ndo tatizo.
Yeah.
Na ndio maana wakimaliza shindano unakuta sasa mtu hata hajashinda au hajaingia hata kwenye ile top 5. Hata wengine ambao wako kwenye top 5, mtu akishatoka pale kamaliza, sijavaa ile crown, mimi ndo basi tena.
Na mradi
Mradi wenu kaeni nao.
Ni yani ndo umeishia hapo.
umeishia hapo.
Hawafanyi kabisa yani. Sasa tunashindwa kuelewa nini kinawafanya waache. Lakini kama ni kitu ambacho umeamua kukianzisha and you have a passion with it, lazima utakiendeleza.
Yeah.
Mfano mzuri Halima. Halima alianza mradi wake hata hajaingia kwenye kambi ya Miss Tanzania.
Mm.
Okay.
Lakini ukiangalia sasa hivi anatupeperusha huko.
Na nataka hiyo tuitinge time tuweze kuiongelea.
Yeah.
Halima ame make top 10 ya Beauty with a Purpose na imekuwa nzuri sana.
Yes.
Lakini kabla kwenda huko, tuanze kidogo mwanzo kwenye kumzungumzia Halima, safari yake 2022. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo wewe unaweza kupata kama highlights, ka review fupi kuhusu safari yake kwanza, kuanzia hiyo nidhamu kambini, kujisimamia na mpaka akaja akashinda kabla kwenda huko kwenye Miss World.
Mm.
Nini ambacho labda unadhani kilikuwa ni kama faida kwa Halima kwenye safari yake?
Halima kwanza alitokea Mtwara kuja kushiriki Miss Tanzania, akaingia Eastern Zone, Eastern Zone wakaja Miss Tanzania.
Na.
Kambini katika wasichana ambao walikuwa ni wasikivu, yuko hivyo. Unajua kuna ule usikivu wa kuact na usikivu mtu unamwona kabisa huyu yuko na.
Iko nao.
Yeah.
Halima ni msikivu mno na ni mwelewa, ukimshauri kitu fulani fanya hiki, hiki hakiko sawa kwako, kitakuharibia, anafanya. Kwa hiyo toka kambini katika wale wasichana ambao walikuwa wanafanya vizuri, saa fulani chai yupo. Tunaondoka kesho, tunasafiri tunaenda Dodoma, saa 6 wote muwe hapa nje kwenye gari, yupo.
Yeah.
Yaani alikuwa anajaribu kuepuka vile vitu ambavyo vitamfanya asemwe au aonekane kakosea.
Mm.
Amekosea.
Yes, alikuwa anajitahidi sana. Kwa hiyo hata pa ameenda kushinda, Ni mtu mmoja mimi nimeweza kusimama naye kuanzia mwanzo na mpaka sasa hivi ambapo anaenda kwenye Miss World, nilikuwa niko naye.
Yeah.
Halima ni msikivu mno. Yaani I'm sure watu huko wanaomjua au wanaomfuatilia wanakubaliana na mimi, ni msikivu mno.
Wanaliona hilo.
Yaani ukimshauri kitu ambacho kina manufaa atakusikiliza. Atakusikiliza kama anaona hiki hakiko sawa atakwambia Dazama, hapa tukifanya hivi tubadilishe, tufanye hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Ndio itaenda sawa. Ndio yuko hivyo. Hata mradi wake part kubwa sana imefanyika Mtwara.
Okay.
Yes, pigwa sana na vumbi huko.
Oh.
Yeah.
Yeah, yani na ana passion nao.
Yeah.
Yeah.
Yani unaona mtu atakupigia tu simu, Dazama, tarehe fulani tunaenda Mtwara. Siku ya kwanza tutafanya hiki, siku ya pili hiki, siku ya tatu hiki, siku ya nne hiki, siku ya tano tunarudi Dar.
Yeah. Anaisimamia kabisa.
Yani ana uwezo kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo sasa wewe utaangalia kwenye ratiba yako zile tarehe kutajia uko available kwenda naye au umwache aende mwenyewe.
Mm.
Na hata ukimwacha aende mwenyewe, kwa sababu kuna safari ambazo mimi sikuenda naye, alienda mwenyewe.
Yeah.
Ameenda ametengeneza, zimekuja content nzuri tu hapa na ambazo zimewekwa kwenye video ambayo imeenda Miss World.
No.
Na Miss World ameingia huko top 10 ya Beauty with a Purpose.
Okay.
Nice.
Okay.
Na ni
Na ni Halima ana fedha au ndio hiyo support pia kutafuta na kuwekeza kwa
Mm.
support.
watu?
Mimi niweze kusema sio kwamba ni mtu ambaye sababu ana kazi ambayo inamuingizia hela.
No.
Hapana, sawa anafanya matangazo, lakini sio ila kusema kwa gharama zote ambazo amekaa kuanzia alivyoshinda Miss Tanzania mpaka sasa hivi kwa Miss World kama ni hela yake peke yake.
Safari yake.
Siamini kwa kitu. I believe kuna watu ambao wanamsaidia familia yake hasa hasa hasa. Halima yuko karibu sana na dada yake. Na naamini ndo katika watu ambao wanamsupport sana sana kwenye swala la mshiko.
Okay. Na dada yake.
Dada yake yuko
Naam.
Dada.
hapo pembeni, yes.
Okay.
Kwa hiyo support, afu Halima ni mtu ambaye anakaa na watu vizuri sana. Kwa hiyo hata ukisikia jambo lake, hata kama hajakuomba, wewe mwenyewe tu unawiwa
Yeah,
Unawia bwana
kusogea
unataka
hii.
Kusaidia na
kumsupport.
kumsupport, yes. Ni
Yeah.
Very true.
mtu wa hivyo. Na ndio maana hata sasa hivi huko watu sio kupiga kura, sijui kufanyaje. Watu mtandaoni kumechangamka kweli kwa sababu ya
Yeah.
Yeah.
Halima.
Ni kweli. Inawezekana labda hajawatumia lakini tu umewiwa kwamba ah, huyu ni Halima unajua huyu. Acha tu.
Na wengi wao kwa sababu Halima sasa hivi akaunti zake anasaidiwa kuziendesha kwa sababu muda mwingi yuko kwenye mazoezi na nini, yani
Okay. Uko busy na
Yeah.
hawezi kupata muda mrefu wa kushinda mtandaoni siku nzima. Kwa hata wengi wanamsupport Halima, naamini hata yeye mwenyewe hajui kama wanamsupport.
okay.
Yeah, kabisa na
Yeah.
Na finali ni
Finali ni tarehe 9 March.
Jumamosi hii.
Tunasubiri Jumamosi ya wiki hii.
Yeah.
Sisi tunaendelea tu kuomba dua.
Kabisa.
Tunaamini, mimi naamini Halima anaenda kubadilisha historia. Kwa sababu hata hili ambalo ameweza kuingia. Mara mwisho tunaingia kwenye Beauty with a Purpose kwa 2012.
Ah,
Yes.
Kwa almost miaka 10 na
sasa hivi 12 iliyopita. Mm.
Yes. Kwa hiyo tayari
iliyopita.
12.
ameshaanza kubadilisha historia na naamini kwenye finali ataendelea kuongeza mengine, tutaendelea
Na kuna taratibu gani labda kuelekea hiyo finali kwenye hii Beauty with a Purpose? Kuna labda kuna jinsi ambavyo labda inabidi watu wapige kura au support za namna gani ambazo labda tukazifanye zaidi kuelekea hii tarehe 9?
Waendelee kumsupport na nini.
Kwa sasa hivi kilichobaki, kwa sababu kipengele ambacho hakijatajwa ni cha multimedia ambacho ni hizi engagement za kwenye mitandao, watu kuvote kwenye ile application ya Mobstar, lakini pia Miss World kwenye website yao wameweka page za washiriki wote.
Mm. Mitandao ya yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo wanaangalia zile namba za watu ambao wana visit kwenye page yake.
Oh.
Okay.
Wana sehemu yao wameweka wale trending contest.
Yeah.
Kwa hiyo the more we visit, the more tunaenda ku comment kule kwenye page ya Miss World, vibendera vyetu, ku mention yeye, plus kwenye page ya Facebook ya Miss World inamsaidia Halima kuonekana zaidi.
Na vyetu na nini. Okay.
Kumbe comment sio lazima comment Kiingereza.
Sio lazima, yani wewe hata ukiandika
Yeah.
Hata kibendera tu.
Kiswahili.
Bendera hata bendera ya Tanzania hii.
Hata
Kwa hiyo ndo kilikuwa kinakuogopesha.
Kwamba niende kuandika yes
yani
Itaandikaje bali?
No.
au no au we are together.
Again.
yeah, lakini cha muhimu sana ni hiyo website. Website ndio kila kitu yani.
Ambayo ndio hiyo Mobstar.
No.
Mobstar ni application
Oh, hiyo
Okay.
ambayo ukiingia una download na unajisajili, unatafuta jina la Halima, unaenda kulike picha zake zote.
application
Yani unavo like picha moja ni kura moja inahesabiwa. Yes. Kwa hiyo kuna hiyo Mobstar, lakini hii website ukiingia tu kule kwenye page yake ukaangalia video zake za Beauty with a Purpose na video zake za introduction, video zake azoenda huko kwenye mbuga za wanyama.
Yeah.
Yani ni page ambayo Halima ameweka vitu vyake ili watu waendelee kumjua zaidi plus kuijua Tanzania zaidi.
vitu vyake vinavyomuhusu ya.
Kwa hiyo the more you visit, the more you watch the videos, inamfanya asogee
Okay.
Unamuongezea uwezekano zaidi wa kushinda.
kule wamuone zaidi.
Yeah. Na sijui labda sababu kabla mrefu najua, lakini kama naona kama ni kipindi ambacho tupo karibu zaidi na ushindi kuliko labda nyakati nyingine zote kwa muda mrefu, inawezekana.
Mimi pia naamini hivyo.
Yaani naona kama tupo karibu zaidi na ushindi kuliko labda nyakati nyingine zote za hivi karibuni labda.
Yeah. Na tunaomba iwe hivyo.
Yeah.
Ndio.
Tunaomba sana ise.
Mm.
Afike mwisho.
Yeah, very true.
Naam.
So bana Halima Kopwe ni huyo na ameingia kwenye shindano hilo na ameingia pia top 10 kwenye kipengele hicho cha Beauty with a Purpose, kwamba sio tu mrembo lakini una kitu kingine ambacho you can offer kwa dunia. Na Halima amekuja na mrekazi wake ambao ulivutia watu wengi toka kwa Miss Tanzania, umevutia hivi sasa pia kwa Miss World. Kwa hiyo tukatembelea hizo website za Miss World, Instagram andika Miss World, ama ingia Halima Kopwe kwenye akaunti yake utaona ameitag sana Miss World account yake ya Instagram, unaweza comment kule, ukaenda kwenye website ama kwenye application hiyo ya Mobstar.
Na sio lazima Kiingereza kama
Ah, wewe bendera tu pale unaweza katosha, au
Yeah.
bendera tu.
kasema tu mambo Halima, unajua mambo ni Kiswahili.
Au kinini kile cha hivi.
Emoji.
Cha hivi yote ni kuweka support.
Mimi natamani kidogo nikurejeshe nyuma. Mwanzo umezungumza kwamba marafiki pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakupushi pia. Wakati huo ukachukua fomu kagombee, kafanya vile na mengine.
Yeah.
Wakati huu ambao tunasherehekea maisha ya wanawake, mafanikio ya wanawake, tuzungumze kidogo kuhusu nguvu ya marafiki, watu wanaokuzunguka.
Ndio.
Wana mchango gani katika kukujenga na wakati mwingine kusababisha siku moja tukamsherehekea binti fulani ambaye yuko huko na anatamani siku moja walau tumsherehekee maisha yake.
Marafiki ni vile unavyoishi nao. Ukiwa rafiki mzuri, ukakaa na wenzako, basi na wao watakuwa wazuri kwao. Japokuwa naamini kwamba hatufanani mioyo, tunatofautiana, lakini mi naamini kwenye kuwa positive na kila mtu.
Yeah.
Marafiki, kwangu mimi marafiki nawachukuliaga kama ni ndugu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwetu niko peke yangu. Kwa marafiki zangu ndo huwa nawafanya kama ndugu zangu.
Ndugu zako.
Yes, ni watu ambao kwangu nawathamini sana sana sana, na and I believe kuna hii sehemu hata ambayo nimefika, rafiki zangu wana mchango mkubwa sana wa kunipush kwenda kushiriki, kunipush kwamba Zama, hiki unachokisimamia utaweza. Hata nyakati nasimamia shindano hii miaka miwili ya nyuma, marafiki zangu wamekuwa ni watu ambao wako hapa nyuma yangu, hiki unakiweza, yani ukisimamia hivi, fanya hivi, hapa umeenda hivi umekosea, hapa umezingua, rekebisha hivi, tutakuwa tunaenda sawa.
Naam. Fanya.
Kwa hiyo marafiki kwangu naamini ni watu ambao ukikaa nao vizuri, basi na wao they'll be positive kwako. Yeah.
Wanakuwa
Sisi
Kienda tofauti pia.
support system nzuri.
tunasikia wanaume huku kwamba mpendani.
Hata baadhi ya wanawake
Wanawake
Na wakati mwingine kuna baadhi ya
pia wanasema hivyo
hatupendani.
wanawake wanasema bora mimi niwe na marafiki wa kiume ni wa
pia.
Ni kweli kuna baadhi ya marafiki wanakuchachua.
kweli, ukizingua wanakuchana. Yeah.
Yeah, hiyo dhana najua
Yeah.
Yes, nishai kusikia kwamba watu wanasema wanawake hatupendani.
ushaisikia ikoje hiyo?
Naambiani ukweli. Mtu anasema bora niwe na rafiki wa kiume anaweza kunichana tu nikizingua.
Ambaye hawezi kukuambia ukweli, mi naamini bado hajawa rafiki wako wa ukweli.
Kama tu hujamstukia.
Yes.
Lakini she's not a friend.
Kwa sababu kama unazingua rafiki yako sawa ni mwanamke, hawezi kukuambia huyo sio rafiki yako. Mimi na rafiki zangu sometimes mpaka nawaitaga nyinyi jamani, mbona kama mamangu mzazi.
Yeah.
Yaani mtu anakupa makavu kiasi kwamba wao wanasema Mungu kwanza nitulie kwanza. Yes.
Nikae chini nifikirie tena.
Na hao ndio marafiki wa ukweli. Na rafiki anayekuambia ukweli basi huyo ndio rafiki yako. Anayekurekebisha huyo ndio rafiki yako. Kwa hiyo mimi siamini kwenye hiyo dhana kwamba rafiki wa kike sio bora kuliko wa kiume.
Kuliko kwa
Labda ni watu tu hawajapata marafiki sahihi.
Yes.
Labda uchaguzi wako wa marafiki umekuwa sio mzuri.
Yeah.
Lakini hapo sasa nikikwambia jambo sio nakasirika.
Sababu tunakujenga mdogo wetu.
Nikikuchana ukweli itika.
Haya.
Ndoa ni upendo mdogo wangu.
Anasema katika kusherehekea pia maisha ama kusherehekea mafanikio ya wanawake, najua una top 3 ya wanawake ambao wewe unahisi wameupiga mwingi sana na unawakubali, unaona wanafanya kazi nzuri, unaweza ukatutajia watatu kwenye
Yeah. Sekta mbalimbali, yeah.
sekta mbalimbali.
As long as ni wanawake.
Na kwa nini?
Yeah.
Wa kwanza mimi nitaanza na rais wetu.
Okay.
Yes, sijawahi kushuhudia kwamba Tanzania tuna rais wa kike, ndo huyu wa kwanza, wote tunajua. Na wakati Mama Samia anatangazwa, nilikuwa na kahofu fulani hivi kwamba miaka yote ya nyuma imepita tu tumeongozwa na wanaume, ataweza kweli kusimamia nchi yetu ikaenda vile ambavyo tunaamini kwamba tuna amani, watu wanasikilizana na nini.
Yeah.
Lakini amekuja ameniprove wrong kabisa.
2 years later.
Yes, ameniprove wrong kabisa. Vitu vinaenda vizuri na amekuwa ni mwanamke ambaye sisi wasichana huku chini tunajifunza kupitia yeye.
Kabisa.
Yes. Wa pili kwenye sekta, nihamie kwenye sekta ya chakula.
Okay.
Kwa sababu mimi I love cooking.
Foodie.
Yes.
Yeah.
Mimi namkubali sana Shilole.
Zuena.
Yes, yes.
Kwa sababu nimekuwa nikifuatilia alivyokuwa anaanzaga kuuza, anaenda nyumba sio hadi nyumba, mara akafungua kamgahawa, hivyo imeanza Shishi Food, sasa hivi Shishi Food na branches, and niliona sehemu ana comment kwamba anataka sio kufungua sio na Mwanza, kitu kama hiko nilikiona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo the more she grows, yani kuna vitu najifunza kwenye hiyo sekta. Lakini nikija kwenye sekta hii ya kwetu, naona kama nimrudishie Halima hivi.
Kwa sababu ndio kwenye trending right now. Iko
Yeah, kabisa.
Yes.
okay kabisa yani.
Kwa kweli mimi I'm very proud of her kwa sababu I know her story alipoanzia mpaka sasa hivi. Ameweza kusimama bwana. Yaani ameweza kusimama na the more anavyobadilisha historia, mimi kwangu naona ni faraja kwa sababu sisi tulikuwa kwenye hii industry ambayo tunapambana beauty pageant iendelee kukua Tanzania kama mataifa mengine, hasa Asia huko wenzetu wametupita sana. Kwa hiyo the more tunavyojulikana kimataifa, inatupa sisi chachu ya kuendelea kupambana kuwafikia level ya wenzetu.
Wale na
Naomba tuongeze sekta moja ya burudani.
Ya
Msichana ama wasichana kadhaa ambao unasema hawa wamepiga mwingi kiukweli, wanastahili ama anastahili.
burudani, mimi naomba nimpe Nandy.
Oh, afu kama coincidence leo sisi pia tumempatia heshima hapa kwenye kipindi. Kila siku huwa tuna msanii mmoja.
Nani, yeah.
So Nandy tumempatia.
Yeah.
Why Nandy? Kwa nini unadhani Nandy anapaswa kuvikwa taji na kaupiga mwingi?
Mimi kwanza napenda anavyoimba, lakini pia sio rahisi msanii kujiheshimisha kwa watu huko nje, kwa sababu tunaamini wasanii wengi wanakuwaga si watu ambao wametulia, si watu wa familia na nini, lakini she's married, ana mtoto, yani ana familia yake anaitengeneza, na hatusikii kwamba familia yake ina matatizo kama familia nyingine labda za wasanii na nini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi navutiwa naye vile anaweza ku carry the family plus
Pamoja na
Na
na career yake.
career yake.
career.
Yes.
Yeah.
Oh, hiyo imeenda, eh?
Hiyo imekaa tamu sana.
Kabisa kabisa na
Imeenda vizuri bwana.
Kabisa. Azama, sisi tunakushukuru sana kwa kuweza kufika na pia nafikiri Bantu ambaye anatuangalia sasa hivi, binti mwanamke ameweza pia kujifunza kutoka kwanza kwenye story ya maisha yako kwenye tasnia hiyo ya urembo, lakini pia tumesikia vile Halima ni jinsi gani anapambana huko kutuwakilisha.
maendeleo yake huko nje. Naam.
Yes, anaendelea kutuwakilisha nchi yetu ya Tanzania, na Azama akatuambia anajua historia yake alivyotokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anaweza akawa kama mfano wa kuigwa, si ndio?
Yes.
Sema Halima anapiga catwalk nyingi.
Ai.
Hey, yule dada. Kimi, unaangalia ile siku ambayo ilikuwa ni opening ceremony ile.
We. Aha.
Kavaa ile nguo ambayo inawakilisha Tanzania, tunasema natoka kwenye ardhi ya Tanzanite.
Aha.
Yo, we all love Halima na tunatakia kila la heri, na
Yeah.
Kabisa.
kuna timu ambayo inatoka hapa kwenda labda kumsupport India
Yes. Kuna watu wanaondoka kesho. No, tarehe 7. Yes, tarehe 7 kuna watu wanaenda, yes.
tarehe 7. Okay.
Lakini pia tunajaribu kutafuta utaratibu wa kutafuta sehemu ambayo sisi ambao tutakuwepo bado Tanzania, basi tukae kwa pamoja tuweze kushuhudia the
Yeah. Pamoja.
Tuangalie.
final. Yes.
Naomba hiyo siku pia bani mimi simu yangu niite.
Hiyo sehemu inamfaa Rahul.
Tafadhali mimi nataka ni Kevin, naomba tuende brother.
Oh.
Sababu najua hiyo siku
Na vibendera vyetu.
Yeah.
tuko pale bana, Halima to the world. So imekuwa nzuri.
Yeah.
Halima, wanakupataje pia mtandaoni, labda kukufollow kwa ajili ya ushauri mabinti wengine, na hata sisi pia wamba kuja at least kupata mbili tatu kuona kile ambacho
Yeah.
Kumpongeza.
unakifanya, kupongeza ya
Yeah.
Kwa kazi
mtandaoni.
Okay.
nzuri.
Okay, mimi Instagram napatikana kwa azama_mashango.
Okay.
Yeah, ukinisearch tu pale inakuja.
Zama underscore Mashango, Zama uweze kutoa mashango yoyote ya hongera kwenye DM yake.
Yes.
Jamani, tupate burudani, eh?
Yeah.
The Bantu, the Bantu.